Sasa turejee hapa jijini Nairobi ambapo wakazi wa Ruai wanakabiliwa na ongezeko la visa vya utovu wa usalama baada ya makundi yasiyojulikana kuvamia watu na kugawa ardhi kiholela. Mashahidi wamesema wahuni kutoka makundi tofauti wamewajeruhi wakazi kadhaa katika maeneo ya kampuni ya ardhi ya Embakasi. Mgogoro huu unahusishwa na uhasama wa uongozi ndani ya kampuni hiyo ambapo afisi mbili pinzani zinashutumiana kuhusu kugawa ardhi na pia kutoa hatimiliki haramu. OCPD wa Ruai Martin Wekesa amethibitisha kuwa tatizo kuu ni migogoro ya ardhi na amewaonya wananchi kufanya uchunguzi wa kina kabla ya kununua ardhi ili kuepuka ulaghai.
Insecurity na goons, bodi yetu iliyoko sasa, hakuna shamba inapea mtu anaitwa non-member. Kwa hivyo hatuna haja yeyote kuweka goons kwa ground, na yeyote anayedai kuwa tuna goons ni wale walipeana mashamba zetu kwa non-members wakazipeana kiholela holela.
Tuna sababu yoyote ya kuleta hali kama hiyo. Walio na nia ya kitu kama hicho ni bodi ambayo ilifutiliwa mbali, ambao wamekataa kung'atuka ofisini na watumia njama zote na mbinu zote kujaribu kuona kwamba wanasambaratisha hayo mabadiliko.
Mashamba iko na vikundi vikundi, na utapata kila mtu bwenyenye wa shamba ako na vijana wake anatembea na wao. Shamba kabla hujanunua, hata kama wewe ni investor, fanya ile watu wazungu wanasema due diligence.